Ulikuwa ukipitia changamoto gani?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu, haswa mdogo wangu akiwa hapa Manyata. Mimi nimetokea Ibwaga, ninaitwa Joanita Mazengo. Kwa kweli namshukuru Mungu, mimi nimepona kwa maji. Aliniombea mchungaji na nimepona bila kutumia dawa. Aliponiambia mdogo wangu kuna uponyaji, nikaja hapa hapa, sikwenda kokote. Kwa kweli nashukuru Mungu, sina la kusema, yani namshukuru Mungu. Nawaambia wenzangu, hebu jamani, kanisa lina uponyaji. Jamani, njooni hapa pana uponyaji.
Kwa hiyo mama, maji tu, maji ya upako, Sasa hivi ni mzima.
Maji, maji pia upako. Yaani ni mzima, nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa naanguka, miguu haina nguvu. Sasa hivi nakimbia jamani.
Ulikuwa huwezi kutembea?
Nilikuwa siwezi kabisa, miezi miwili.
Ungetembea unaanguka.
Nilikuwa naanguka.
Miezi miwili. Hebu tuserebuke hapa.
Miezi miwili.
Hebu kimbia. Safa. Aliyekushuhudia kuja hapa ni nani mama?
Mdogo wangu anaitwa Mariam.
Yuko wapi?
Yupo hapa.
Mariam, hebu tupungie mkono hapo ulipo. Hebu njoo dakika moja. Amen. Kwa hiyo mwanangu wewe ndio uliyemshuhudia mama. Huyu nani yako?
Huyu dada yangu.
Sasa hivi alitokea wapi? Alitokea sehemu gani akaja huko?
Alitokea Ibwaga, ila mwenyewe alikuwa anakaa Tabora.
Ibwanga.
Ibwaga ya Sagara.
Ibwaga ya Sagara.
Kongwa.
Kongwa pale. Unajisikiaje kuona ndugu yako amepona?
Yaani mimi nashukuru sana, maana dada yangu aliteseka sana. Mwaka jana alimpa homa ya kuanguka, yaani sio kuanguka, yaani anakimbia watu, yaani kama kichaa hivi, nguo anachana, anavaa hivi kiunoni, hana hata nguo. Mama alipata taabu sana.
Jamani.
Na mimi hapa nashukuru tu kwa sababu mwenyewe alikubali kuja hapa. Nikasema basi dada ulipokubali basi twende kanisani. Siku ya Jumapili kaenda kumchukua stendi. Hatukutembea mpaka hapa, nikazidi nichukue boda niende naye nyumbani. Siku ile ya Jumanne nikaja na maji ukaniombea, nikasema kuna dada hawezi hata kutembea. Naona ukaombea maji yale, nikaenda naye nyumbani. Alipokunywa tu kesho yake akasema ka mama, mbona nimepona? Alafu tupo wote na mama yuko hapo. Akasema mama nimepona. Akasema mwanangu unadanganya. Akasema kweli, akakimbia kimbia nje pale kwangu sikuna kidogo mbali mbali kidogo, akaenda kwenye makuni akarudi.
Maji tu ya upako. Mnaona watu wenye imani? Mnaona imani hiyo? Siku hii siku moja. Tatizo wengi mnakuwa na mashaka mno. Siku moja tu. Kwa sasa hivi mama unasikia nguvu kabisa kwenye mwili wako.
Yaani nasikia nguvu kabisa.
Hebu tutembee hapa kwanza. Twende tena. Sema! Hebu mwanangu ambie watu neno moja la kuwatia imani. Kuna wengine hawaamini.
Nawaambia wenzangu, jamani, kuweni na amani. Kanisa lina uponyaji jamani.
Sema fire! Mungu abariki wanangu, msimwache Mungu, kae ni ushuhuda. Nandi kule Mbagala.
Sasa naomba muombee baraka zote, na Jumatatu nataka aende kwao Ibwaga, kuna wachawi sana.
Amen. Sogea hapa sasa. Sogea hapa. Nipe ule mfuniko mwekundu. Piga magoti mwanangu. Nataka ukawe ni shahidi, ni shuhuda kule Ibwaga. Kongo kule Sagara. Rama masaka pa. Riba subrezovekata. Naachilia ulinzi juu ya mama huyu kwa jina la Yesu. Maadui mlijipanga ili kumtesa, Yesu amemkomboa. Kwa maana amesema njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa nami nitawapumzisha. Baba, asante kwa kumpa amani mama huyu, akawe ni ushuhuda kwa ndugu zake kupitia yeye Baba, wakutukuze wewe Jehova, katika jina la Yesu, amen. Naomba zawadi yako imekupa mama, simwache Yesu. Shangilia Bwana Yesu wakati mama anakwenda kukaa.
Our mother here from Ibwaga, Kongwa, she had a leg problem for 2 months, but she could not able to work properly. But after using anointing water, she received her healing.
Amen.